Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa Kenya imenakili idadi ya juu zaidi ya wagonjwa waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa siku moja tangu kuzuka kwa janga la Korona humo nchini, ambapo wagonjwa 11,324 wameripotiwa kupona. Hayo yanajiri huku Kenya ikiorodheshwa kuwa eneo hatari la maambukizi ya COVID-19 kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Marekani. Serikali ya Marekani imewatahadharisha raia wake kuzuru Kenya, lakini wizara ya afya imedumisha kuwa imedhibiti msambao wa Korona humo nchini. Nancy Okware na taslifu kamili kuhusu janga hili.
Wagonjwa 11,324 wa COVID-19 walipona ugonjwa huo na ni ishara tosha kwamba juhudi za kuukabili ugonjwa huo zinafua dafu. Ni hatua kubwa ya ufanisi wa vita dhidi ya COVID-19 kufuatia idadi hiyo ya wagonjwa waliopona kuwahi kuthibitishwa nchini kwa siku moja tangu ugonjwa huo ulipozuka nchini mwezi Machi. Kati ya watu hao 11,324 waliopona, 11,177 ni wale waliokuwa wakitunzwa nyumbani, ilhali 147 walikuwa wamelazwa katika hospitali tofauti. Idadi hiyo sasa imefikisha 67,788 watu ambao wamepona ugonjwa huo kufikia sasa. Hata hivyo, Wizara ya Afya imeelezea hofu huku msimu wa sherehe unapowadia, ikitoa wito kwa Wakenya kuendelea kumakinika na kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
We are getting into the holiday season, the festive season, and this is a time when, of course, the spread of the virus can be accelerated. So our appeal to Kenyans is that even as we move into the festive period, let us be responsible.
Lakini huku Wakenya wakitafakari habari njema ya waliopona, visa vipya 1253 vya maambukizi ya COVID-19 vimenakiliwa kati ya sampuli 10,170 na kufikisha 86,383 idadi kamili ya walioambukizwa nchini kufikia sasa. Hayo yamejiri huku kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Marekani kikiweka Kenya katika kiwango cha 4 kwa uwezekano wa maambukizi na kuagiza raia wake kuwa waangalifu wanapozuru Kenya.
So it is not a surprise if the CDC in America feels that they want to grade the situation in Kenya to level 4, as well as issue a travel advisory. I think people are following, you know very well that even when international air travel was resumed, was a very cautious approach by countries, including our own country, in terms of who we would allow to come into the country. And I think every country is trying to do that just so that they are able to protect themselves.
Idadi ya waliofariki imeongezeka na kufikia watu 1,500 baada ya wagonjwa 16 zaidi kuaga dunia. Kufikia sasa wagonjwa 1,200 wanapokea matibabu katika hospitali tofauti huku 7,755 wakitunzwa nyumbani. Kati ya waliolazwa hospitalini, 73 wamo katika chumba cha wagonjwa mahututi, ilhali 16 wako katika chumba cha dharura. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesema mikakati imewekwa kukamilisha uchunguzi kuhusu kashfa ya KEMSA kabla ya kutoa vifaa vya kujikinga kwa wahudumu wa afya ambavyo vimehifadhiwa katika halmashauri hiyo. Huku msimu wa sherehe za Krismasi ukikaribia, Wizara ya Afya inawasihi Wakenya kuwa waangalifu, ikisema ya kwamba ulegevu wowote utaathiri hatua zilizopigwa katika kukabili janga. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka katika chuo cha KMTC, naitwa Nancy Okware.